Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibu sana kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na Godlisten MURO. Mimi hupenda kumwita engine ya football, akitaka kuchakata na kuchambua habari mbalimbali za kimichezo, lakini kubwa kuliko ni kuhusu Simba Sports Club ambao wamemtangaza kocha wa muda kwa maana Hemed Morocco. Bwana Godlisten MURO, habari za wakati huu?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Saidi, niko salama kabisa, mambo ni mazuri, lakini nafahamu pia watu wa JMTV, kwa niaba yao wewe utathibitisha kama mko salama
Mambo mazuri. Ndio, sisi tuko salama sote kwa kweli, hakika, na tuko vizuri.
kabisa.
Na juzi bwana, wakati nipo kwenye social media zetu wakasema bwana Godlisten MURO huyu aje, huyu ana madini kweli kweli, huyu aje bwana, kweli nakwambia.
Unazingua Saidi, unajua mimi nishasikia sana huku bara watu wanaitwa Tuntu kama mkurugenzi wa ile academy ya Magnus, lakini sijawahi kujua kwa nini wewe Saidi Tuntu.
Karibu sana, naomba Kwa nini mimi Saidi Tuntu? Sasa hiyo ni hadithi au story ambayo nitakuja kukusimulia hapa hapa JM News TV. Hili jina limetokea wapi mpaka tuko hapa?
Na unaelekea huko, ukishakuwa superstar utatuambia.
Nadhani umeona mabadiliko ya kocha kwa maana ya kocha wa muda Hemed Morocco ametangazwa pale na Bwana MURO, tuambie sasa namna gani kocha Hemed Morocco atakwenda kuihandle timu ukizingatia hakuwa nayo timu hii kwenye pre-season, lakini pia usajili hakufanya yeye, amefanya kocha Fadlu.
Yes. Naam.
Lakini pia tunatambua ya kwamba Gaborone United wanakwenda kuivana tena na Simba Sports Club. Ni sehemu gani ambayo Simba wanabidi waboreshe zaidi, waongeze uimara? Karibu bwana.
Yake ni kwamba Simba wamekuwa watu waungwana sana, wamezungumza namna walivyoachana na kocha kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kwa kizungu wanasema by mutual consent, lakini tunasema wakati huo huo hawakutumia muda mrefu sana, hata masaa 24 hayakupita, hata masaa 14 hayakupita, ni ndani ya masaa machache tu wakazungumza nani atakuwa mbadala wake kwa nyakati za hivi karibuni, wakati huu wakiwa wanazungumzia namna watakavyoanza mchakato wa kumpata kocha wa kudumu.
Ndio.
Maanake hapo tunazungumza kocha wa muda mrefu. Wakaibukia kwa Hemedi Suleiman aka Morocco, ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ambayo ilishiriki michuano ya CHAN akifanikiwa kuipeleka katika hatua ya robo finali dhidi ya Morocco. Lakini ni huyu huyu aliyowapeleka Tanzania Taifa Stars AFCON nchini Morocco kama ilivyokuwa jina lake, ambayo itafanyika Disemba mwishoni mwa mwaka huu, huku akiitoa Guinea. Kwa hiyo wamejaribu kukimbia haraka kupata mbadala
Wamekimbizana na mapigo ya moyo ya mashabiki, lakini pia na kasi ya timu kiujumla.
kabisa na muda, kwa sababu ndani ya wiki hii kuna mechi mbili.
Ndio.
Kuna mechi ya ligi kuu dhidi ya Fountain Gate, kuna mechi ya Champions League dhidi ya Gaborone United mkondo wa pili ama second leg. Kwa hiyo utaona hii ni taarifa ambayo kwa wana Simba inaweza kuwa wameipokea kwa mawazo mseto, wameipokea kwa mawazo mchanganyiko.
Ndio. Ndio.
Wapo ambao wamesikitishwa na kwa nini Fadlu ameondoka, wapo ambao wamefurahishwa kwa nini Fadlu ameondoka, wapo ambao wamebaki katika yale Ahmed Hassan anasemaga mazingira mwanambiji,
Mazingira manake nini? Mazingira mwana mbili.
yani mazingira fulani ya sintofahamu, yani wapo katikati, hawapo juu, hawapo chini.
Ndio.
Lakini wapo ambao pia kuteuliwa Hemedi Morocco kuwa kocha wa muda ama caretaker manager, wengine pia wameipokea kwa hisia mchanganyiko.
Ndio.
Wengine ni kama vile wako sawa na maamuzi yaliyofanyika, wengine ni kama vile bado wanauliza uliza, wana alama nyingi za kuuliza.
Nini kimetokea?
Yes, kwa nini Morocco? Kwa nini awe caretaker? Wengi walikuwa wanamtabiria labda Mgunda, wengi walikuwa wanawaza labda Matola atakabidhiwa timu kwa kipindi cha hivi karibuni.
Wewe pale Matola bado hajafit, kila siku kuwa kocha tu msaidizi.
Na of course kwa elimu yake yuko katika daraja zuri, kwa sababu kwa sasa huruhusiwi kukaa kwenye benchi la ufundi kwa professional clubs za Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kama ni kocha mkuu lazima uwe na ile CAF diploma A, ama inaweza ikawa ni pro license ile ya juu kabisa.
Okay.
Lakini kocha msaidizi walau kwenye ile CAF diploma B, ama sometimes unaweza ukawa na A, leseni ya A, na bado ukawa pia kocha msaidizi. Kwa hiyo kwa Matola ameshafuzu vigezo vingi sana, hasa kwenye eneo la kocha msaidizi, na ndio maana umeona walikimbia mapema kuangalia kocha ambaye bado ana daraja la juu zaidi.
Ndio. Hakika.
Watanzania wako wengi, lakini Hemedi Morocco ni mmojawapo, na amethibitisha hilo kwa kikosi alichokuwa nacho cha Stars wakati wa CHAN.
Ndio.
Unajua wakati wa CHAN Stars kwenye hatua ya makundi iliruhusu bao moja tu.
Ni wastani mzuri.
Ehe, bao pekee ambao walifungwa dhidi ya Madagascar ambao Stars walishinda 2-1.
Ndio.
Wakaja wakaruhusu bao lingine kwenye mchezo wa robo finali dhidi ya Morocco. Kwa hiyo wakawa wameruhusu mabao mawili. Kwa hiyo alikwenda kwenye michezo mitano akiwa ameruhusu mabao mawili tu katika rani nzima, yeye akiwa amefunga mabao takriban matano. Kwa hiyo utaona hakuwa na rani mbaya, lakini alikuwa ana combine wachezaji wa vilabu vyote, yeye anakuwa kama senior manager kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo mjadala wetu unaweza ukawa unaanzia.
Ndio.
Je, ilikuwa ni wakati sahihi kwa Fadlu kuondoka?
Kuondoka, hiyo la kwanza, ndio.
Je, ilikuwa ni wakati sahihi wa Simba kukimbilia kwa Morocco wakiwa kwenye mchakato wa kuelekea kwenye kutafuta head coach?
Ndio. Kutafuta head coach. Ndio.
Lakini namba tatu ni maisha mapya ya Simba yatakuwaje na nini kilikuwa kimeshatengenezwa kama dira ya Simba ama vision ya msimu.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kujua kwa nini,
Kwa sababu kila kocha anakuja na ramani yake bwana.
very sure, very sure. Saidi, kujua kwa nini Fadlu ameondoka, whether ni kitu kizuri ama ni kibaya, hiyo inapaswa kubakia kwa upande wake mwenyewe Fadlu na Simba, kwa sababu huenda moja kati ya vigezo ama sababu nyingi ni maslahi mazuri, sababu wakati mwingine hatusemi tu kocha anaondoka tu kwa sababu eti amekuwa na run mbaya ya michezo ipi, wakati Fadlu ndo kwanza amecheza michezo miwili, amecheza mchezo wa Gor Mahia wa ufunguzi, alicheza wa dabi ambao bado huwezi ukaidiscuss timu.
Ndio. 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 Wanasema basi dabi alikuwa akifungwa mfululizo.
Hapana, hapana.
Ndio maana kuna wale mashabiki ambao hilo walifurahia.
Of course kuna wapo ambao mechi za msimu mzima wao hawazijaji, hata ushinde 10-10, wao wanasubiria dabi.
Ndio.
Sasa wao hawafanyi maamuzi, wao kazi yao mara nyingi ni kuelezea tu dukuduku basi, lakini viongozi ndio wanasimama kwenye ukweli.
Hisia zao hakika.
Yes, inawezekana inaumiza watu, lakini tunaamini msimu mzima ni marathon, ni mbio ndefu.
Ndio. Ndio.
Kutakuwa na kwenda mbele, kutakuwa na kufikiwa na wapinzani wako, kuna wewe tena kuwazidi, kuna kurudi nyuma sana, kuna kukimbia hatua nyingi mbele sana. Hiyo ni kitu cha kawaida katika msimu, sio?
Hakika.
Kwa hiyo utaona moja ya sababu kubwa inatajwa ni maslahi mazuri kutoka Raja Casablanca ambao wameweka kwake, huku wakiwa wanamfahamu vizuri, wanamfahamu fika, sababu alishafanya kazi pale Raja Club Athletic Casablanca, katika jiji la Casablanca, kwa sababu alikuwa msaidizi wa kocha Zinnbauer, kocha ambaye ndo alichukua ubingwa na Raja mara ya mwisho pale Botola Pro League ya Morocco, unbeaten, bila kupoteza mechi hata moja.
Ndio. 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 Ni wastani mzuri.
Fadlu ndo alikuwa msaidizi wake, na Fadlu tumekuwa tukimdescribe wakati mwingine kama kocha bora sana kwenye namna anavyojilinda, ndio maana timu zake huwa haziruhusu mabao mengi. Hizi mara nne wanazozungumza dhidi ya Yanga, imagine mara zote ameruhusu ni bao 1-0 tu mara tatu, na mara moja tu ameruhusu mabao 2-0.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuwa hakufunga bao lolote dhidi ya Yanga katika maisha yake, lakini ameruhusu mabao takriban matano. Lakini hayo matano utaona ni 1-1 michezo mitatu na mawili mchezo wa nne, sio? Kwa hiyo utaona hakuwa na historia nzuri na Yanga. Inaweza kuwa ni kocha wachache sana ambao hajawahi kuvuna alama yoyote dhidi ya Yanga, lakini haitoshi kuzungumza udhaifu wake kwa sababu ana mengi makubwa. Lini Simba ilicheza nusu fainali ya michuano ya Afrika?
Hapana.
Siku nyingi sana, mwaka 93.
93.
Lini Simba ilicheza fainali ya Afrika ya kombe lolote? 93. Yeye ndo amekuja kutengeneza rekodi.
Maana ni legacy pia ameacha.
Legacy kubwa. Misimu 6 iliyopita mara tano Simba alikuwa ana stuck, anagota kwenye hatua ya robo, whether ni shirikisho, whether ni Champions League. Lakini yeye ndo katembea na timu mpaka kafika nayo fainali tena, na kwa shuruba na changamoto za kubadilishwa uwanja na kadhalika, fainali dhidi ya Berkane, lakini bado anabakia kuwa ni kocha bora. Alikuwa pia msaidizi pale Orlando Pirates na kocha Mandla Ncikazi wakati timu ya Orlando ikicheza fainali ya shirikisho dhidi ya Berkane. Kwa hiyo anabakia kuwa ni miongoni mwa makocha ambao kwenye mabenchi ya ufundi wameshatengeneza mizizi yao mipana, kwa maana ya kuelekea kwenye ile glory ya kuwa kocha mkubwa.
Ndio.
Na ndio maana timu kubwa kama Raja ambaye ni mabingwa mara tatu wa kombe la Champions League na mabingwa karibia mara mbili wa kombe la shirikisho wakaona ni vyema kuona na inazungumzwa amefikia makubaliano ya kulipwa zaidi ya mara tatu alichokuwa analipwa Simba.
Hakika. Ndio.
Sasa unaweza ukaona ya na makocha wanafahamu vipindi vyao katika ufundishaji huwa sio virefu.
Ni hela ndefu.
Ukifanya vibaya mechi tatu nne kwenye timu kubwa watakufanya, Lakini unapata dili nzuri, nenda kachukue fedha. Inaweza kuwa yeye priority yake ya kwanza ni heshima, lakini fedha.
Ndio.
Anaenda kwenye klabu ambayo msimu huu haitakuwa kwenye shindano lolote barani Afrika.
Kwa hata pressure sio kubwa.
Pressure inaweza kuwa ni kubwa kwa sababu Raja ni top club Morocco. Ni timu ambazo zinataka mafanikio.
Ndio.
Raja na Wydad hao ndo mahasimu na unazungumzia ndo magiant pale Morocco, especially kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo anakwenda kwenye timu ambayo haishiriki mashindano yoyote msimu huu, kwa sababu utasema kule kwenye Champions League yuko Berkane na AS FAR Rabat, huku upande wa shirikisho yuko Wydad pamoja na OCS, timu mbili hizo na mbili ziko Champions League. Kwa hiyo kule Morocco Raja Fadlu anakwenda kutengeneza ufalme kama ambavyo Raja iliwahi kupotea, Fadlu akaenda akaitengeneza upya yeye na Zimbabwe. Hicho ndicho ambacho kimetokea kuhusu Fadlu. Lakini sasa kuhusu Morocco ambaye anaingia kwenye kikosi, inawezekana ataumiza kichwa kwenye eneo moja tu. Ameikuta timu ambayo tayari iliandaliwa na Fadlu kwenye pre-season, ilisajiliwa na Fadlu, ilitengenezewa plani ya msimu na Fadlu, zile plani za muda mfupi bwana, kila baada ya mwezi target yetu ni nini, sio plani za muda wa kati, kila baada ya miezi mitatu tujione tathmini yetu ni nini. Timu inaweza ikajiwekea tathmini kwamba mwezi huu wa 9 taski yetu namba 1 kuvuka hatua ya awali ya Afrika kwenda hatua ya pili. Mwezi huu wa 9 game za ligi ziko 3, tukusanye alama 9. Mwezi huu wa 9 target yetu tufunge mabao yasiyopungua 10. Mwezi huu wa 9 tusiruhusu zaidi ya mabao 3 kwenye michezo yetu. Sasa hizo unasemaga ni target za muda mfupi mfupi. Alafu kuna zile target za muda labda kuchukua ubingwa, labda kucheza nusu finali ya Champions League, long term plan.
mrefu, Ni long term.
Sio?
Ndio.
Kwa hiyo Morocco ana kazi ya kwenda kuona nje ya plani za Fadlu, yeye kama head coach ambaye anakuja kama caretaker, wewe utakavyomuita caretaker manager, interim coach, lakini anakuja kumbuka kama senior mwenye leseni sawasawa na Fadlu. Tena yeye anakwenda mbali, ameongoza timu ya taifa mara mbili, kufuzu AFCON na CHAN, si ndio?
Heshima yake pia ni kubwa
Ana heshima kubwa barani Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana anawafahamu sana wachezaji wa Kitanzania, lakini asiwe anawafahamu wachezaji wa kigeni. Namungo iliwahi kumsaidia yeye kutengeneza ufalme hata akiwa na wachezaji wa kigeni, kwa sababu unakumbuka Namungo tunavyoizungumza ni miongoni mwa timu tatu tu Tanzania ambazo zimewahi kucheza hatua ya makundi ya Afrika. Alikuwa kombe la shirikisho Namungo, sio msimu ambao alikuwa yeye Raja, Pyramids na Nkana Rebels.
Ndio.
Kwa hiyo Namungo anachangia kwenye zile points za kapu lile la shirikisho letu la Tanzania, kwa maana zile points za miaka mitano mitano.
Ndio.
Benchi la Namungo alikuwa Morocco, kama unakumbuka vizuri.
Ndio, hakika.
Kwa hiyo si mgeni wa mashindano makubwa barani Afrika, japokuwa miaka hivi karibuni tumemuona kupitia national team, lakini timu za vijana, Zanzibar Heroes pia na kadhalika. Kwa hiyo utaona uzoefu kwa Morocco si jambo la kushtua sana, mtu ataanza kulidiscuss. Lakini issue ni inawezekana Morocco akaingia na kundi tofauti ambalo analiamini kumwakilisha kwenye kila mechi. Labda Morocco alikuwa akiitazama Simba, kuna wachezaji walikuwa wanasema kwa nini hawaanzi au kwa nini huyu anaanza. Sio kama unanipata vizuri? Maana yake ni kwamba atakapokuja yeye huenda akatuonyesha alichokuwa anakiamini yeye
Anachokifikiria
kuhusu Simba. Hata kama alikuwa ni kocha wa national team, lakini alikuwa labda akiona Yanga inacheza anawaza hichi, Azam ikicheza yeye anaona mchezaji huyu mimi naona ni best kwenye position hii.
Ndio.
Akitazama Singida Black Stars, sababu kocha wa timu ya taifa games nyingi anaangalia za msimu za vilabu vyote 16 vya ligi na ikiwezekana mpaka za championship kule.
Ndio.
Lakini akitazama Simba yeye alikuwa anaona nani kwenye goli lake, labda kipa fulani mimi namuona ndio yuko the best. Alikuwa anaona nani kwenye safu ya ulinzi, utashangaa atakuja na watu wake ambao anatamani wacheze, wako pale pale Simba. Anaona nani ni wazuri kwenye eneo la kiungo. Usishangae anakuja Morocco wale kina Morris Abraham wakapata nafasi ya kucheza, akina Charles Gaudi Semfuko wakapata nafasi ya kucheza.
Ndio.
Usishangae eneo la juu ambao watu wanamwaza Soa na Mukwala, labda mwalimu akawa ndo mchezaji anayecheza mara kwa mara. Usishangae kwenye mapana ya kiwanja watu wanamwaza Kibu na Mpanzu, ukashangaa kuna wachezaji wengine tofauti tofauti wakapata nafasi.
Mpaka Mpanzu.
Sijui kama unaelewa vizuri.
Nakufahamu vizuri.
Ni makocha huwa wanakuja na plani tofauti.
Mbinu. Hakika.
Tumeshaona hata duniani makocha Manchester United tu pale walikuja makocha nakwambia Di Maria pale mi kwangu hawezi kucheza. Wakati kuna kocha anasema naomba usiku kucha nimpate Di Maria. Kuna kocha anaweza akaja akakwambia hawa, sikiliza bwana. Sawa bwana, huyu Faisal ni mchezaji mzuri. Lakini kwangu mimi nataka pale kwenye eneo namba 10 acheze mchezaji wa aina fulani. Kwa hiyo utaona kama vile da bwana hampendi mchezaji, ana bifu naye.
Lakini ana mbinu zake.
Plani yake ndio inataka hii. Ndio maana Ibenge kaenda pale Azam. Ibenge ni mfuasi wa viungo wa chini wa ulinzi warefu wenye futi 6.
Ndio.
Kaenda pale tu kamtaka Sadio Kanouté. Yuko Himid Mao pale. Amemnunua paka Edward Charles Manyama kama mmoja wa wachezaji warefu. Kwa hiyo hiyo huwa tunazungumza kwenye eneo la coaches wanataka kitu. Kwa hata Morocco atakuja na plani ya tofauti, atakuja na tunazungumza kesi ya selection ya wachezaji tofauti, atakuja na mbinu tofauti katika nyakati ambazo atakuwa na Simba Sports. Kwa hapa ndipo ambapo Morocco anaweza akatuletea taswira ya yeye kama kocha wa Simba na sio kama kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ambao alikuwa anadili na local players tu, wachezaji wazawa waweza wanacheza ndani ama nje ya nchi. Kwa hiyo utaona Morocco anaingia pale hana CV mbaya kwa siku za hivi karibuni. Inaweza kuwa Tanzania huwa tunaonaga kocha akifanya vizuri akiwa mzawa ni kama anabahatisha, ni kama hastahili.
Anabahatisha hivi, mbona kama kaotea huyu.
Yaani Saidi Tuntu ukishafanya jambo kubwa, as long as wanaolipokea ni Watanzania wenzako, ni kama vile mbona kama sio saizi yake.
Kweli. Ndio.
Lakini angefanya hicho hicho kitu kocha wa kigeni. Kwa mfano kuifikisha Stars hatua ya robo finali. Stars CHAN ilikuwa inaishia makundi. Unakuta ilikuwa inashinda mchezo mmoja tu na sare moja.
Ndio.
Stars hii imeshinda michezo mitatu na sare moja. Haijapoteza mchezo hatua ya makundi. Pointi 10. Imecheza dhidi ya Morocco ambaye ndio bingwa wa CHAN, wamepoteza kwa bao 1 tu kwa 0. Hiyo rekodi angeiseti kocha mgeni. Brother.
Wanaongea mengine sasa hivi.
Huyu kocha alikuja, umeona katupeleka robo finali, hakupoteza mechi makundi. Bonge moja la story. Kwa sababu ni Morocco. So tumuone Morocco atafanya nini wakati huu.
Listen MURO, umeeleza vizuri kabisa kuhusu kocha Fadlu, lakini pia caretaker mpya wa Simba Sports Club hapa namzungumzia Hemed Morocco. Kutokea hapa sisi hatuna la ziada. Sasa kikubwa hapa ambacho kimesalia ni mgao wa suti za kocha Fadlu.
Mgao?
Mgao wa suti wa kocha Fadlu unafanyika wapi?
Mgao wa suti za kocha Fadlu? Amekwambia anagawa?
Si tayari kishaondoka zile sika, aliondoka kule kule. Manake begi zimebakia hapa za suti.
Hivi alichomoka juu kwa juu.
Juu kwa juu hiyo.
Sio kwamba vifurushi alibeba.
Hakubeba vifurushi bwana.
Yeye alijua. Si unaambia ndege yenyewe imeenda kuzungukia South.
Alijua mapema. Bwana MURO, siku njema bwana.
Maana na raba raba zile suti zake kwa anapiga suti kitisheti na raba.
Na raba chini.
Unaweza kuta raba kina Matola wanajua.
Ziko wapi?
Wewe tutembelea tu pale Bunju. Unaweza kuta kamba zimebaki baki, uchukue bahati pale ukija nao JMTV hapa juu huyu hapa.
Bwana MURO, naomba nikutakie siku njema bwana.
Bwana, na wewe pia nakushukuru pia Bwana Saidi na wataalam kabisa wa JMTV nyuma ya kamera, watu wazito kabisa mjini.
Wanafanya mambo makubwa, picha angavu kweli kweli.
Waandamizi. Waandamizi wape maua yao. Maana sisi tunaonekana mahandsome, kumbe kiuhalisia hawavunja kuni.
Bwana, huyo ni Godlisten MURO akieleza kwa undani kabisa kuhusu kocha Fadlu, lakini pia akimzungumzia Hemed Morocco. Kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Bye bye.